Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Sasa wewe Fumau, kuna umenambia na una talent. Nimeona hata Tanga katika clip zako za Instagram uliposti wakati ukiwa unatangaza. Tayari ilikuwa ni mechi ya Simba. Bwana. Ile mechi nakumbuka alikuwa ni nani amekosa goli, ulikuwa una shoot video ukiwa unatangaza mpira. Leo hii inacheza mechi labda Simba na Dar es Salaam Young Africans. Wewe ndo mtangazaji labda kupitia kituo chochote cha radio au TV. Yanga anakufa hiyo mechi. Goli anapiga zake labda Mwamba Lusaka anatia kamba. Tunalitangaza vipi leo goli? Goli yake kwa yani mpira unaanzia kwa let's say unapigwa moja kwa moja kwa Shefondo Malone anakatiza ile goli aloshinda alolipiga Mwamnyeto, alimpasia pasi Fisto Kalala Mayele moja kwa moja Rivers United. Goli ndio kwa design hiyo. Wetu leo Azam TV tunatangaza
Kituo ni Mtita TV.
wenzetu.
Naam, hujambo na karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja ambayo yanarushwa kupitia na channel kubwa hii ya Mtita Online TV. Na hapa ni mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo ambao unawakutanisha majiant wa mpira, mmoja akitokea mitaa ya Twiga na Jangwani, mwingine akitokea mitaa ya Msimbazi. Leo hapa kinawaka, mimi ni mtangazaji wako Fumau Mshairi ama Fuma Harrison Bini Mjeji. Kikosi cha Simba Sports Club kikianza na 4-4-2, lakini klabu ya Young Africans chini ya Master Gamondi kikiwa na 4-3-3.
Sasa goli hapo. Umetulia hapo.
Chifondo Malone tena amecheza na Henock Inonga Baka katikati ya uwanja. Fabrice Ngoma, mwalimu wa midfielder huyu. Fabrice Ngoma tena anaiweka kwa Zimbwe Junior. Back pass kwa Chifondo Malone, ameipiga ndefu kwa Jean Baleke, inaenda kwa Clatous Chota Chama. Chama
Umekufa hapo Yanga.
ni offside. Hii ni offside.
Offside tena.
Ni offside. Mwamuzi anasemaje? Oh, Shomari Lawi anasema iwekwe kati. Ni goli maridadi kabisa. Tazama pasi ya Chifondo Malone, ilipigwa ndege, ilipigwa kombola. Clatous Chota Chama akaituliza ya kwanza, akampunguza Bakari Nondo Mwamnyeto na akamchagulia Diarra sehemu ambayo ameshindwa kuruka. Simba wanaongoza kipindi hiki cha kwanza, dakika 13 mapema mno. Wow, Simba Sports Club mapema sana.
Sasa hapo wewe tunakufahamu Fumau, wewe ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, lakini hapo sasa uko katika kazi yako ya utangazaji na kazi hii bwana inaga mipaka. Wewe hapo una feel vipi?
Nitafiri furaha sema fundi Clatous Chama amemtungua Diarra. Ameitika mnyama wao. Kwa lazima lazima. Unajua mimi napenda utangazaji kusema kweli. Kwa hiyo nitapopata nafasi ya kutangaza mpira sitopendelea, nitafanya kwenye kutoa mashairi na natamani nije na style ya utofauti. Ndio natangaza mchezaji anaposhinda namtolea shairi. Kwa hiyo ndo nasema Gorilla Clatous Chama nadhani mmeliona wameinuka wanyama.
Utatisha sana.
Kwa vitu ambavyo nitatisha kwa staili yake, naamini haina upendeleo. Mimi si shabiki na hakuna vita, hakuna vita. Kwa hiyo mimi naamini nikipata nafasi kwenye nini nitatoa mambo, nitatoa mambo.
Napenda kumuona siku moja Fumau akiwa anatangaza mpira.
Inshallah. Yani tutegemee hilo, tutegemee hilo kabisa, tutegemee hilo. Inshallah naamini baadaye hii itakuwa bonge la chuma hiyo. Mtita TV itakuwa hiyo. Kwa hiyo tuombe uzima tu, tuombe uzima. Mimi nami nitakaa tu pale. Karibu sana katika mchezo mkubwa huu. Nipo na msaidizi wangu hapa brother Babu Ali. Tazama mchezo unavyoenda. Tony katikati ya uwanja. Tony tena. Tony amemchukua kwanza. Tony inakula mtambaa kwako Babu Ali. Tony alienda.
Hapo sasa unakuwa kama
Aliacha space kubwa kabisa hivi. Kwa hiyo napenda mimi, kuna unajua kwenye kila jambo lazima uwe na role model.
Mimi role model wangu Baraka Edison Mpenja na role model wangu wa pili ni James Samuel. Kwa hiyo ni watu ambao wananivutia na anapita nyanja zao, wanasema pitia kwa wakubwa. Kwa hiyo mimi napita nyanja zao, napenda wanachofanya na mimi naamini nitafika sehemu ambapo wao wamefika inshallah.
Ongea chochote cha mwisho na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia wadau wa soka kiujumla ambao wanakutazama, kwa sababu wewe sio mafansi zako au mashabiki zako sio tu wa Dar es Salaam Young Africans. Kuna wengine ni shabiki tu wa mpira au shabiki hata wa Simba, shabiki wa Ihefu lakini anakukubali, au shabiki wa Mashujaa anamkubali Fumau.
Kweli sio tu Mashujaa, hata Simba na mashabiki wengi sana Simba. Yupo mshabiki mkubwa wa Simba Mzaramo. Tatizo Simba bwana, mashabiki wao wazee wote. Wallahi nakwambia. Ukimpata shabiki wa Simba kijana ni mara chache sana. Na Isala
Yule pale yupo Isa.
Isa yenyewe sasa, Isa naye matatizo ndo anaenda uzeeni. Yaani ndo ukimkuta kama yule. Lakini unapokuta mashabiki wa Yanga asilimia wote vijana, Mwalimu Yanga, Fumau, Godi Yanga, Movich, Lastiboni, nani? Kwa wote Mbogo. Yaani vijana vijana wengi. Lakini ukikuta wenzetu akili pasi milioni mzee huyo. Umeona? Mzaramo mzee huyo. Sijui kaja nani mzee huyu mzee, yani asilimia kubwa ni wazee. Kwa hiyo Yanga sisi tuna vijana. Kwa hiyo mimi mshabiki wangu wapo wa Simba, yupo Mzaramo, huyo Isa mwenyewe ni mtu ambaye ananikubali. Kwa hiyo mashabiki ya Simba 400% wanani appreciate kwa kazi ninayofanya. Japo tu ndio hivyo wanasema nipo kwa Yanga utopoloni. Na wao wapo ukoloni huko kwenye makolo. Kwa hiyo si mimi nawaambia tu mashabiki zangu wafuatilie kwa sababu story anatoa mashairi ya mahaba kwa watu ambao unajua, mimi najua bwana Brother Tony unaye lazima baadaye Habibti lazima umwambie bwana, nimekuja kwako Tony mpenzi, nimekuweka moyoni kweli nakupenda sana. Lazima umwambie mambo kama hayo. Ukienda Babu Ali, nimekuja Babu Ali, niambie mpenzi wangu kweli ninakukubali, wewe ndio mke wangu. Ndio mambo ya kumwambia watoto wazuri. Wanawake wanapenda kuambia watoto, wanapenda kuambia waje waburudike, mambo kama hayo. Hawezi kuyapata zaidi ya Fumarson bin Mjeje kwenye akaunti ya Fumau Mshairi. Kwa hiyo mambo kama hayo yapo.
Sasa hivi nasikia uko YouTube bwana.
YouTube. Mimi lazima nipeleke kazi zangu. Na leo ni Mtita TV, lazima kesho ni akaunti yangu. Kwa hiyo naikuza kuza kidogo kisha leo hatua kubwa. Kwa hiyo katika video zangu nitaendelea kupost ili niongeze watu.
Sawa sawa, Fumau, tufungue kipindi kwa sababu wewe ndo mtangazaji wetu wa zamu, mdhamini Sullivan Provost Schools. Tumaliza hiyo.
Naam, mtazamaji wa Mtita TV, mimi ni Fumarson bin Mjeji, ama unaweza ukaniita Fumau Mshairi. Hii ni Mtita TV. Tunadhaminiwa na Sullivan Provost, shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha Pwani, na kuanzia itafungua dirisha la usajili wa wanafunzi wa Preform 1. Usikose, baba mama, mpeleke mwanao kule apate malezi bora. Ni shule ya wavulana ya bodi Sullivan Provost inayopatikana Kibaha Pwani. Mimi ni Fumarson bin Mjeje, nyuma ya kamera yupo Tony my brother Sikupingi.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote kama vile carpet za magari aina yote. Wana design na kushonea seat cover za magari aina yote. Wanauza Android radio za magari pamoja na kufunga mziki wa magari aina yote, alarm za magari, rims na cover za kufunikia magari. Pengo Auto wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0678308450 au 0623322865. Instagram @auto_pengo. Pengo Auto, miliki gari, vimba na sisi.